Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza taarifa kutoka mtaani Kariobangi ambapo kulizuka vurugu katika mtaa huo hapa jijini Nairobi, huku wakazi wakilalamikia kile walichokitaja kuwa kama uhamisho wa wapiga kura kutoka maeneo mengine kuja kujisajili mtaani humo. Fujo hizi zinajiri siku tatu tu baada ya usajili wa wapiga kura wapya kuanza katika shule ya Maruru mtaani humo. Shughuli hiyo ilisitishwa na ilibidi polisi waingilie kati kukomesha makabiliano. Kumeibuka madai kwamba chama kimoja kimekuwa kikiwaleta wapigaji kura maeneo hayo ili kukipa nguvu zaidi kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 katika kaunti ya Nairobi.
Wewe ukiona watu wengi wanajiandikisha, hata wewe ambia watu wako wafanye nini? Wajiandikishe. Ndio. Yeah, wakuje wajiandikishe. Very simple. Kwa hivyo watu watulie na tukae na amani.
Nimesikiza ile kitu imetokea. Kuna shida ya registration center. Tumeongea na all the leaders, leaders from CORD, leaders from Jubilee and the officials from IEBC. We are going to meet in my office at 1 and then we decide which center will be suitable for every voter. Is it okay? So tunaenda kukutana saa hizi by 2, mtakuwa mmejua ni center gani mtakuwa mna register yourself.
Kamati ya Bunge kuhusu utekelezaji imeitaka Wizara ya Ugatuzi kutilia mkazo mageuzi kwa kipengee cha katiba kuhusu uhamisho wa wakimbizi. Kipengee hicho kinasema kuwa ni wakimbizi wa ndani wa mwaka 2007 2008 ndio pekee wanaofaa kuhamishwa na kutafutiwa makazi. Hii ni kumaanisha kuwa wakimbizi wa kabla ya wakati huo hawatapata nafasi hiyo. Wakimbizi hawa wanajumuisha wale wa Molo mwaka 1992, wale wa Enosopukia na wale waliofurushwa kutoka kwenye misitu kati ya mwaka 1998 na 1999.
Of the government on the settlement of persons displaced in 207-28 has been stated by the Attorney General through the reference letter, reference number AG 328/2/2, dated 14 December 2015. In the letter, the Attorney General clarifies that the IDP Act provides that only victims of 207-28 violence and those affected after that period are eligible for resettlement. The affected prior to 207-28 post-election violence, therefore, are not eligible for government resettlement according to the Act.
It's unfortunate that nothing, actually, no records exist, official records, but we got an undertaking from the CS and with the support of Parliament that this is an issue we must revisit because these are Kenyans who are displaced and have nowhere to stay and they need to be taken care of.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza nia ya kuzuru baadhi ya mataifa ya bara Afrika kuanzia mwezi wa saba. Netanyahu ametoa tangazo hilo wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta amezuru Israel. Ziara ya Netanyahu barani Afrika inaweza kuwa ndiyo ya kwanza kwa kiongozi wa Israel Afrika katika muda wa miaka 50. Akizuru Afrika, Netanyahu anatarajiwa kufika Kenya na vile vile Uganda. Aidha, inaarifiwa kwamba ziara yake Uganda vile vile ina umuhimu kwake binafsi kwa kuwa ni kumbukumbu ya kifo cha kakae Yoni Netanyahu ambaye alikuwa mwanajeshi wa pekee wa Israel aliyefariki wakati wa shambulizi maarufu la Israel nchini Uganda.
Agriculture, as you said, in irrigation, in water management, and the experiences that Israel itself has had, as well as information technology, where I believe we in Kenya can learn a lot from your own particular experiences.
Chama cha ODM kimedai kuwa Jubilee inapanga kununua kura katika uchaguzi mdogo wa Malindi utakaofanyika wiki ijayo. Haya yalisemwa na viongozi wa chama hicho ambao wanampigia debe mgombea wa ODM katika kiti cha eneo bunge la Malindi.
Asema Willy Mtengo tosha. Willy Mtengo, Willy Mtengo.
Ikisalia wiki moja tu kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malindi kufanyika, kampeni zimechacha katika pwani ya Kenya. Muungano wa CORD umekita kambi Malindi kumpigia debe mgombea wao William Tengo.
Hawa wale wale tangu zamani, tangu 1963 ni wale wale, wabadilisha fulana, majina ni yale wale, watu ni hao hao, wanaotoka ni kule kule.
ODM tayari imeelezea wasiwasi wake ikidai kuwa Jubilee ina njama ya kuwanunua wapiga kura kwenye uchaguzi huo mdogo.
Hatutakubali ujanja wowote wa kura ya Malindi, na wale ambao wanaletwa huku mashinani kupiga hodi katika nyumba zetu, katika maboma yetu, kutafuta kura na kuzinunua, kuchukua vitambulisho wa wananchi na kununua vitambulisho. Ukipatikana huku, wananchi mfanye nini? Mutafanya nini?
Uchaguzi mdogo wa Malindi umewavutia wagombea 7, lakini wanaodhaniwa na wengi kuongoza safu katika kinyang'anyiro hicho ni Philip Charo wa Jubilee na William Tengo wa ODM.
Lakini Willy Mtengo na hakika, kwa sababu hakufadhiliwa na waezi wa mashamba, hawezi hata siku moja kukubali mashamba yenu yaibiwe. Hawezi. Na sisi tutasimama naye tumfundishe siasa ya ungangari, ile siasa ya kusema hakuna lolote.
Kiti hicho cha Malindi kiliachwa wazi kufuatia uteuzi wa Dan Kazungu kwa waziri wa Wizara ya Madini mwaka uliopita. Jeff Kirui, KTN News.
Kufikia hapo mtazamaji, natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN, lakini katika muda usio mrefu nitaendelea na taarifa zaidi kwenye KTN News leo mashinani. Endelea kuwa nasi.